Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Hapa tumeona baadhi ya watu walipoguswa na matone ya mafuta wamepata shida sana. Nataka niwaambie katika vitu ambavyo majini na mashaitani wanaogopa ni mafuta ya aina tano. Kwa sababu ya muda nitakutajia mafuta ya aina moja. Kuna mafuta yanaitwa mafuta ya mkunazi, wengi tunayajua, tunaita zaitu sidri, mafuta ya mkunazi. Mafuta haya takriban maduka yote ya dawa za asili yanapatikana, lakini ungelijua nguvu na kazi ya mafuta ya mkunazi, mngeliyakimbilia nyinyi na kuweza kuyatumia katika majumba yenu. Moja katika kazi yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumza huu mkunazi katika Qur'ani, ambapo yeye mwenyewe Allah ameupanda katika uwingu wa saba, siku ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alitoka na Jibril wakaenda mbinguni. Walipofika hapo kwenye uwingu wa saba kuna mkunazi. Jibrili akamwambia Mtume, siwezi kupanda tena huko juu. Mtume akamuuliza kwa nini? Jibrili akasema, nikijaribu kunyanyua hata kidole changu basi nitachomwa na nuru kali iliyoko hapo. Hapo pahala panaitwa inda sidratil muntaha, sehemu ya mwisho kabisa ambapo kwamba ndio yanamalizwa matatizo yote. Kwa mwanamke yoyote yule ambaye kwamba ana tatizo la kupata maumivu kwenye ada yake, akichukua mafuta ya mkunazi na mafuta mengine atakayokutajia ukayachanganya pamoja, ukaenda kuyatumia, ile ada yako haikusumbui tena. Kwa mwanamke ambaye hajapata ujauzito kwa muda wa miaka mingi, basi akiitumia ile shajaratu zaitu sidri, mafuta ya mkunazi pamoja na mafuta mengine ambayo nitakutajia baadaye, ukayatumia kunywa, yani ukachemsha maji kidogo ukanywa, mwanamke huyu tunatarajia sana Mungu atamjalia tumbo lake litafunguka na atapata mtoto. Lakini si hivyo tu, watoto wenu ambao hawafanyi vizuri madarasani pamoja na skuli, mtoto anakwenda kuleta 00, ukichukua mafuta mkunazi ukachanganya na mafuta mengine aina nne, ukampaka mtoto wako katika sehemu za kichwa chake, sehemu za hisia, mtoto huyu anakwenda kufanya vizuri na utashangaa. Kubwa kuliko yote, wanawake wenye magundu na manuksi mitaani huko, wengine mpo majumbani, hamjaulizwa mpaka umri unakwenda miaka 40, 30, hujaulizwa na mtu. Katumie mafuta hayo, utaona anavyoung'arisha mwili wako. Mimi mafuta haya tumeyafanyia practical, kuna watu tumewapa wameyatumia na alhamdulillah mambo yao yamefunguka. Kuna watu walikuwa wagumu kupata kazi, lakini alipotumia mafuta, kazi ya kwanza kwenda kuomba Mungu akamjalia akaipata. Ni mafuta yenye siri kubwa sana, na mafuta haya katika jambo lingine yana siri ya kutengeneza vimondo, yani kutengeneza shoti. Ukijipaka mafuta ya mkunazi ukatembea barabarani, kama kuna mtu unamhisi huyu ni mchawi, maana yule ni mwanga, unahisi kwamba bibi fulani au mzee fulani mwanga, usipate shida, paka yale mafuta, alafu nenda kamsalimie, mwambie salamu aleikum sheikh, au salamu aleikum shoga yangu. Ukimwona umetoa mkono haraka haraka, ujue huyo ndiye. Hata hapa tungewapaka hapo, mngesalimiana hapa tungeona. Tazama jirani yako, mwambie mambo vipi, mwambie umo haumo, mwambie tutajuana kesho. Sasa toka hapa, tutajuana kesho kama wewe upo au haupo, tutajuana. Mafuta haya ukienda nyumbani kwako ukayatia katika maji, katika chupa ya maji, kisha ukanyunyiza katika nyumba yako, mwanga ni marufuku kuingia katika maeneo kama haya. Mafuta haya kesho insha Allah nikifika hapa nitakupeni kisa kinaitwa kikulacho. Hapa kuna watu wengi mmewaamini wenzenu, afu kumbe huyo shoga unayemwamini ndo mshenzi fisadi, hakuna kama yeye. Uongo kweli? Kuna watu mnawapa nafasi mashoga zenu kwenye maisha, kiasi ambacho unamwona ndo mwenzako unampenda, kumbe hasidi wa maisha yako ndo huyo.
Mtazame jirani yako, mwambie kikulacho kinguoni mwako. Hiyo kesho tutatembea na mada hiyo, alafu muone haya mafuta yalivyomuumbua mtu ambaye alikuwa anamlamba kisogo mwenzake, anajifanya mwema, baada ya kupata mafuta haya akaumbuka. Hata wewe ukiyapata mafuta haya unaenda kumuumbua kila hasidi kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi, yule anajifanya shoga mzuri sana, wewe usipate shida. Kesho hapa tutajua kwamba ndiye au siye. Tuseme insha Allah. Wangapi wako tayari tuwaumbue? Mkono juu namna hii, unga mkono wako namna hii, sema maneno yafuatayo. Sema wachawi wote hawana akili. Mmesema nyie, mimi simo. Lenu hilo. Kesho patachimbika hapa, hebu chukua na familia yako. Lakini kesho kwa idhini ya Sheikh Rashid hapa, kesho mnatakiwa muje na mchanga wa nyumbani kwako au mchanga wa kwenye mguu wako. Yaani unaweka mguu chini, unachota mchanga kidogo, unakuja nao hapa. Sema insha Allah. Mchanga nyumbani kwako, kama kuna subua kwenye nyumba yako, kuna wanga na wachawi, sisi tunataka tuje tufanye dua. Kama unakaa nyumba ya kupanga, misimo. Wallahi wa billahi, kuna mmoja akanipigia simu jana, nakumbuka mashehe tuliagiza hapo kituoni kwetu, wallahi na hapa kwa jina lake Allah, kanipigia simu ananiambia, shehe, utoke kwenye nyumba ninayokaa baada ya kuleta mchanga mkaufanyia dua, nimeurudisha na nimeuweka. Mama mwenye nyumba hakulala usiku kucha, anahangaika anawezeka. Mama amekuja kumpa notice usiku saa 8, anamwambia kesho sitaki kukuona, akamwambia tutapelekana popote pale, notice haitoki hivyo. Asubuhi yule binti anaanza kumwamshia nzi mama yule, anaambia unanitoaje, nipe sababu. Mama anamwambia wewe mwanga, akamuuliza ulijuaje kama mimi mwanga, kama na wewe sio mwanga? Balaa likaanzia hapo. Akamwambia bishara na mimi, kesi ikawa kubwa mpaka kaka yake huyu mama mwenye nyumba akaisikia, yeye haishi pale, hiyo nyumba iko hapo hapa kwa Mbagala, haishi pale, yeye anaishi Kimara. Akapiga simu, kuna nini huko? Akampigia yule mpangaji, mpangaji akamweleza. Kakake akasema ehe, tulikuwa tunamuhisi sana huyo mwenzangu kama mwanga, usitoke tena, kaa bure, na hizo dawa mwambie shehe aongeze nyingine. Mama mwenye nyumba kahama yeye, kaamua kuiachia, ameona kwamba hapo ni balaa, kwa sababu ni nyumba ya familia. Wakamwambia usitoke, hii nyumba yetu ya familia, huyo tulikuwa tunashaka naye, na wengi sana. Haya yote kesho tutakuja kuifanyia dua mchanga atakaokuja nao hapa inshallah. Sheikh Rashidi pamoja na Sheikh Ramadhan watakapofanya hiyo dua, utakwenda kuona maajabu makubwa katika nyumba yako. Wangapi wanaahidi kwamba kesho watakuja na mchanga? Mkono juu. Wanaoahidi usikose, sema inshallah. Kama unakaa kwenye nyumba ya kupanga, basi chukua mchanga. Kama unaona patatokea tatizo, chukua mchanga unyayo wako, yani kanyaga, na usiruhusu mtu achote yeye, chota mwenyewe. Labda mtoto wako ndo unaweza ukamchotea, ama mtu wako wa karibu. Chota mchanga wako ndio nao hapa, kesho itafanya dua hapa na mtaona maajabu. Sambamba na hilo, mafuta ya kijani yatakapotoka kesho, mtaelekezwa yanahusiana vipi na mchanga utakaoleta, alafu utaenda kuyatumia, ajabu utaona. Haya mafuta mnatoa kiasi gani? 10,000. Mbona bei ndogo sana? Mimi nafuta 10,000, hapa ni 20,000. Semeni inshallah. Wanatia huruma. Kesho mafuta hayo ya kijani ukiyapata, mchanga utakaokuwa nao tutakuelekeza unakwenda kutumiaje. Na mimi inshallah kesho natarajia nitafika mapema sana katika uwanja huu niwaambie kisa kinaitwa Kikulacho. Kila aliyekuwa tayari kesho jichange, tafadhali jitahidi umeyapata ya mafuta, kwa sababu kwanza atakwenda kukuonyesha nani mbaya wako, lakini pili mafuta haya yataenda kuondoa maradhi ulionayo, kama ni manuksi, kama ni tumbo, kama ni homa za mara kwa mara, watoto hawafanyi vizuri. Wale watu ambao wanaota wanakula chakula usingizini, kuna watu mshawahi kuota hapa. Kama unaota unakula chakula usingizini, maana yake umekula vitu vya aina tisa. Moja katika kitu hicho, umekula jicho la bundi aliyekufa, umekula nywele za mtoto mdogo, umekula damu ya hedhi ya mwanamke. Hivyo vitu vinatengenezwa kama chakula, unadanganywa kwenye macho kama chakula, kumbe wachawi wamekutengenezea. Wale ambao wanaota ndoto za nyoka, nani kaibu kuota nyoka hapa? Mkono juu, hapo nikwambie kitu. Maona mko wengi, shusha.
Ulioota nyoka, nitakwambia mambo matatu. Kama nitakuwa nasema uongo hapo hapo jibu, sema uongo. Jambo la kwanza, yeyote aliyewahi kuota nyoka, yeyote yule, jambo la kwanza, hakuna jambo lolote atakalolifanya kwenye maisha yake likaenda kwenye mstari. Uongo kweli? Mambo lazima apinde pinde. Unajua kwa nini? Huyo nyoka ni nani? Huyo nyoka ni shoti. Unajua kwamba baba yetu Adam kule peponi aliyesababisha kumtoa peponi alikuwa ni nani? Kwa nini leo unamuota nyoka huyo huyo? Tutakuja kukupeni tafsiri yake kesho. Lakini wale wanaota nyoka, wanaota si wanakula vyakula usingizini, wanaota wanapaa, wanaota wako kwenye ngoma, wanaota si wako sehemu fulani kwenye sherehe fulani. Haya mafuta yanahusu zaidi, kwa sababu ukiota nyoka, moja katika athari inayokupata ukiota nyoka, kama hujafanya tiba sahihi, basi kitu ambacho kitakuua duniani, aidha utakufa kwa maradhi ya moyo au utaparalyze. Ndio nyoka amekuja kukupa hiyo message kwamba muda huu unatarajiwa kupata maradhi fulani. Kama umeota unakula vyakula usingizini, aidha utapata kansa ya ini au utapata kansa yoyote ndani ya mwili wako, kwa sababu zile ni uchawi mbaya ambao unalishwa kwa mafuta haya ya kijani. Mungu akijalia, itakuwa ndio sababu ya salama yako. Tuseme insha Allah.